Welcome to the Gospel Teaching Ministry.
Kama huyajui sasa ufanyeje? Utaona mazingira ambayo nimekwambia kulikuwa na jambo linataka kutokea mbele yangu, lakini kwa uweza wa Roho Mtakatifu na kwa sababu ya kile Roho Mtakatifu ambacho alikuwa anakifanya ndani yangu usiku wa jana, aliniokoa na mkono wa adui, akaniokoa na mauti. Ndiyo, ningekufa ningeenda kwa Kristo, ningekuwa mikononi mwa Mungu. Lakini je, huenda nilikuwa sijamaliza kusudi la Mungu ulimwenguni? Na ndio maana ninakuhubiria habari za Kristo wakati huu, ndio maana ninakuhamasisha kwa habari ya mambo ya Mungu wakati huu. Huenda nisingekuwepo hai, nisingekuambia habari za Kristo wakati huu. Kwa Mungu aliniachilia niwepo mahali hapa, niwepo wakati huu, nifanye kitu hichi ambacho siku ya leo ninakifanya katika ulimwengu, ambacho adui shetani, sikia nikwambie, watu wengi hatujui. Ulimwengu wa giza unajua what you have got inside you. Shetani anajua nini ulicho nacho ndani yako, nini Mungu ameweka ndani yako. Shetani anajua, shetani anafahamu. Kwa ukifikiri kwamba ulimwengu wa giza haujui we ni mtu wa namna gani, utakuwa unajidanganya. Lazima uwe mwombaji na uombe katika roho, uombe kwa kunena kwa lugha, kwa sababu kuna matukio, kuna mambo yajayo mbele yako huyajui, lakini Roho Mtakatifu anasema anayajua. Ndio maana anasema akija huyo msaidizi atawapasha kwa habari ya mambo yajayo. Sasa kama hauna connection and communion and relationship na uhusiano na Roho Mtakatifu, kuruhusu kuomba mambo ya Roho, kuomba katika lugha ya Roho ambayo ndo divine language tuliyopewa, utawezaje kucommunicate na Mungu? Utawezaje kucommunicate? Utawezaje? Itakuwa ni vigumu sana kujua yale yajayo. Lakini kama utamruhusu Roho Mtakatifu na kuanza kuamini kile ambacho Roho Mtakatifu anakifanya ndani yako, kwa kuruhusu kinywa chako kutamka maneno ndiyo hauyaelewi, lakini amini kile ambacho unakiomba, unaomba kwa kusudi la Mungu, na Mungu ameweka maneno kati ya kinywa chako ili uombe. Roho Mtakatifu hawezi kushuka kukamata ulimi wako. Labda nikwambie hivyo, Roho Mtakatifu hawezi kushuka kuja kukamata ulimi wako. Roho Mtakatifu yupo, anakuhimiza ndani yako. Kuna wengine na kuona kabisa unajisikia ndani yako kuna kitu kinafurukuta, lakini hutaki kukiachilia. Je, unategemea utaomba kunena kwa lugha kwa staili hiyo? Kama unazuia, Roho Mtakatifu ukimzuia, atazuilika, atakaa kimya. Lakini ukisema na kuruhusu Roho Mtakatifu, kile ambacho unajisikia ndani yako kiachilie, kiachilie. Amini. Mungu anasema kama ulimuomba mkate hawezi kukupa jiwe. Kama ulimuomba samaki, anasema hawezi kukupa nyoka. Ndiye Baba tuliye naye. Kama ulimuomba Roho Mtakatifu, kama uliomba Roho Mtakatifu, hawezi kukupa kitu kingine tofauti, kwa sababu ninaona kuna watu wengine in the process wanaingiwa na mashaka na hofu kwamba huenda ninanena kwa roho zingine za giza zinanifanya ninene. Hapana, Mungu ni mwaminifu, hawezi kuchanganya kitu kingine na kitu kingine. Ni mwaminifu kwa wale wampendao. Ndio maana katika Warumi 8 mstari wa 28 anasema katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja nao wale wampendao, ni katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Na wewe umeitwa kwa kusudi lake. Mungu kaandaa mengi ili upate kuyatimiza katika ulimwengu huu. Utayatimizeje kama hutakuwa mwombaji? Utayatimizeje kama utakuwa huombi kwa kunena kwa lugha? Ko, anza sasa. Naomba niishie hapa na Mungu akubariki sana. Ninakupenda katika Kristo, ninakuombea, ninakuombea Mungu akusaidie. Anza kile unachokisikia ndani yako, kiachilie. Shalom, shalom.